Ndugu zangu, mimi kama mwenyekiti niliyemaliza muda wangu mkoa wa Mara, kwanza nataka niseme haya yafuatayo machache sana. Kwanza nataka nitoe pongezi kwa wabunge kwa kazi wanayofanya sasa hivi bungeni. Wabunge wote Mungu awabariki kwa kazi mnayofanya kumsaidia rais. Sasa hivi wabunge mmeamua kufanya kazi, na wapongeza wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi. Tunaangalia live, tunaona bunge kwa kweli sasa hivi mmeamua kumsaidia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mungu awabariki. Na tukiendelea hivi, Chama cha Mapinduzi kwa ubadhirifu, Chama cha Mapinduzi hakuna chama ambayo itasimama na sisi kwenye kura. Mwaka 2024 tunashinda, mwaka 2025 tunashinda, kwa sababu umeamua kuhakikisha kwamba pesa zinazoliwa zirudishwe. Mungu awabariki sana wabunge, na muendelee kuchapa kazi, muendelee kumsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Msaidieni, msaidieni, na Mungu awabariki. Na nimeona waziri wa TAMISEMI Mchengerwa anafanya kazi nzuri, naomba aje kwenye halmashauri, atembee kwenye halmashauri zetu, huku ndio bado kuna ubadhirifu huku. Waziri wa TAMISEMI, mimi nakuamini kwa kazi unazofanya. Najua bunge ikiisha, ukianza ziara, hata ukija mkoa wa Mara utembee kila halmashauri utakuta ubadhirifu. Nyingine ambayo nataka kusema, unajua sisi wengi tunashindwa kusema kweli au kusimamia kazi za halmashauri Chama cha Mapinduzi, kwa sababu unakuta viongozi wa Chama cha Mapinduzi ndio wanachukua tenda. Sasa kishachukua tenda, hata halmashauri wakifanya vibaya hawezi kwenda kwa nguvu, waende kwa nguvu wamwambie kwamba bana, hapa imejengwa vibaya. Unakumbuka ziara moja iliwahi kufanyika, sitataja ni wapi, wenye viti na kamati ya siasa walikuwa wakali sana, wakasema imejengwa. Kesho yake walivyorudi wakanyong'onyea, wakasema hatutaki kupingana na watu wa halmashauri. Kwa hiyo nasema waziri wa TAMISEMI, nakuamini kazi unazofanya, mimi nakufahamu na wewe unanifahamu. Mungu wa mbinguni akutangulie kwenye waziri wako wa TAMISEMI. Msaidie rais kazi kweli kweli kwenye TAMISEMI, kwa sababu wananchi wanaangalia halmashauri, wananchi wanaangalia bunge ambayo sasa wanaamua kumsaidia rais kazi. Na wewe waziri wa TAMISEMI, ukimaliza bunge wewe tembea kwenye halmashauri, huko ndio bado kuna kiozo huko, kwa sababu huko ndio kuna maneno, kwa sababu kuna vijana wanaoibuka wanatafuta hata wapewe tenda wafanye kazi vizuri, lakini unakuta wapati tenda kwa sababu kuna watu waliohodhi hiyo. Kuna halmashauri wengine ambao sasa wameamua kutoa tenda wenyewe, wanafyatua matofali, wanafanya kazi. Kwa hiyo mimi nakuomba ukimaliza bunge, tembea kwenye halmashauri, wananchi wanaangalia kazi inazofanya. Na wapongeza tena kwa kumaliza, napongeza wabunge, mwende msaidie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hii wananchi wanaona, sisi wote tunapiga makofi sasa kwenye TV, tunaendelea kuwapigia makofi kwenye TV. Ndio maana tulisema mwosha kaoshwa, muendelee kumsaidia rais kwa kazi hizi, na sisi wananchi wa Tanzania, wana CCM, tuendelee kumsemea rais kila siku. Rais ameleta pesa nyingi kwenye halmashauri zetu, ameleta pesa nyingi sana. Kinacho saa zingine inachoharibu usimamizi. Sisi ambayo tunajua mambo mengi, tunajua mambo mengi sana. Na ukiwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi unachukua tenda kwenye halmashauri, uweze kukemea ubadhirifu inayofanywa na halmashauri, kwa sababu unaogopa kwamba ukikemea kesho huwezi kupewa tenda. Makonda, ufanye ziara mikoa yote, kila mkoa unayokwenda, mdogo wangu katibu mwenezi ambaye sasa wewe ni bosi wangu, utembee kwenye halmashauri uangalie, uite na wanachama cha viongozi wa chama, umsaidie rais. Endelea kusonga mbele Makonda, tuko na wewe pamoja, tumsaidie rais mwaka 2025. Wale wabaya wanaojipanga ambao wanataka kwamba rais sijui nini, kuna wengine wanataka wafanye rais asionekane anafanya kazi vizuri, lakini sisi tutamsemea.
Rais, Mungu wa mbinguni akubariki. Chapa kazi, rais wetu wa jamhuri, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Sisi tutakusemea hata kama tuna uongozi, lakini tutasema. Mungu wa mbinguni bariki bunge, bariki na Tulia ambaye ni spika wa bunge, ambaye sasa ni spika wa bunge wa dunia. Imbariki anapoongoza hiyo bunge, na wabunge wote Mungu wa mbinguni awabariki mnapoendelea kujadili mambo mengi. Mungu awabariki. Mungu awabariki na Mungu asimamie. Asanteni sana, na Mungu wa mbinguni aendelee kutia nguvu katika jina la Yesu Kristo.